Haleluya. Biblia kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 12, Mhubiri sura ya 12 na mstari wake ule wa 14. Maandiko anasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ataleta hukumuni kila neno la siri na kila kazi, likiwa jema au likiwa baya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu tuendelee kujikumbusha ndugu zangu ya kwamba hapa duniani sisi ni wasafiri na wapitaji. Sisi ni wasafiri na wapitaji. Na kwa kuwa sisi ni wasafiri na wapitaji, ni lazima tutengeneze safari, ni lazima tutengeneze njia zetu, ni lazima tuyatengeneze maisha yetu bado tungali hai hapa safarini. Kwa maana kwamba mtu anapokuwa safarini kuna mahali anaelekea. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anasema ataleta hukumuni. Amen. Ataleta hukumuni kila kazi na kila neno, haijalishi ni la siri, kila kazi yoyote Mungu ataleta hukumuni. Naomba ujiulize swali, wewe utahukumiwa kwa lipi baada ya kifo chako? Sikiliza nikwambie mpendwa, unaweza ukafurahishwa na neno RP, Mungu amlaze mahala pema peponi. Yes, ni maneno ya kutufariji sisi wanadamu tuliobaki hai. Sisi ndugu zako tu ndio tunafarijika na yale maneno, lakini ukweli ni kwamba yale maneno RP, rest in peace, hayabadilishi chochote. Kama ulijitengenezea mazingira mabaya enzi za uhai wako, utalala mahala pabaya tu. Kwa hiyo tengeneza maneno yako, tengeneza mwenendo wako, tengeneza kazi yako. Maandiko yanasema Mungu Kristo atakuja na ujira wake kumlipa kila mtu sawa na kazi yake ilivyo. Oh, haleluya! Utalipwa nini wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yachunguze sana matendo yako unayoyatenda kila itwapo siku. Kupitia hayo utapata ijara, utapata thawabu, utapata hukumu ya haki au hukumu ya mauti. Chunguza mwenendo wako, chunguza matendo yako, bado ungali hai. Mungu akubariki sana, tukutane wakati mwingine.